Asante sana waheshimiwa, nilikuwa nimemruka Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, kwa hiyo nitamwita Dr. na Mheshimiwa Deodatus Mwanyika na baadaye Mheshimiwa Joseph Kandege ajiandae.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na kunikumbuka ili nami niweze kutoa mchango kwenye mswada ulio mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze moja kwa moja kwanza kupongeza sana Waziri wa Fedha na Mwanasheria Mkuu kwa kuja na mswada huu. Mswada huu pamoja na kwamba mawanda yake yanaongelea zaidi mambo ambayo ni ya kuimarisha zaidi udhibiti ili Tanzania nayo iwe isiwe ni sehemu ambayo labda utakatishaji unaweza kushamiri. Lakini tukumbuke vile vile kwamba sheria hii vile vile inawahusu Watanzania wa kawaida mmoja mmoja na wengine walio wengi. Kwa hiyo wengine leo watakuwa na mawazo kwamba labda sheria hii itawapa ahueni kwenye mambo fulani fulani. Na nipende kusema tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze vile vile kwa kumpongeza sana rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa mimi naichukulia sheria hii kama ni mwendelezo wa yale ambayo tulianza jana ya kuendelea kuimprove utoaji haki katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema machache. Ni kweli ni lazima hili kosa la utakatishaji ni kosa kubwa, lina madhara makubwa kwenye uchumi, na tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba utakatishaji ni jambo ambalo linapigwa vita kwa nguvu zote na udhibiti unakuwepo katika nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kusema hayo, mimi nimeridhishwa na nimefarijika na kuona marekebisho ambayo yamefanywa katika mswada huu, na nipongeze sana serikali kwa ku take into account mawazo karibu mengi ya kamati ambayo waliyatoa. Yameturahisisha kazi na yanaonyesha kabisa kwamba tuna ushirikiano mzuri katika kuendeleza suala hili la kupeleka sheria ambazo zina maslahi makubwa mapana kwa taifa letu. Lakini kuna maeneo mawili tu ambayo ningependa niyaongelee. Moja ni kifungu cha 3 ambacho tafsiri yake imepanuliwa, imeongezwa, imebadilishwa na imeandikwa upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hiki cha 3 katika sheria ya zamani kulikuwa na hilo kosa linaloitwa kosa mtangulizi au kosa la msingi, predicate offense. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wao wanaojua historia ya mswada huu au wanaojua historia ya sheria hii, utagundua kwamba kwa muda mrefu makosa yaliongezwa, yaliongezwa mpaka ikafika wakati kosa la kawaida kabisa na lenyewe linaweza likaqualify kuwa ni utakatishaji. Na kwa hiyo ilipeleka matatizo makubwa, hisia mbaya dhidi ya serikali yetu kwa kudhani kwamba kosa lote unalofanya linaweza likawa ni utakatishaji. Lakini mswada huu sasa umekuja na umetibu tatizo hilo. Nimefurahia kuona namna interpretation katika sheria mpya inavyojaribu kwa kusoma kifungu kile cha 12 ambapo sasa makosa haya yametenganishwa. Kosa lile ambalo ndilo la msingi au predicate offense, lakini na kosa lile lenyewe la utakatishaji ni makosa ambayo sasa hayatakuwa pamoja. Huko nyuma tukumbuke kwamba makosa ya utakatishaji ni makosa ambayo hayana dhamana. Na kwa hiyo ukweli ni kwamba pamoja na kudhibiti fedha haramu, lakini mwisho wa siku vile vile kuna uwezekano wananchi wakaumia kama jambo hili lisingeangaliwa kwa makini. Kwa hiyo nipende kupendekeza moja kwamba ningependa kifungu namba 28B ambacho ni kifungu kipya ambacho kinaongelea eneo la wakurugenzi wa makampuni, mameneja, kwamba watakuwa presumed kwamba wamecommit offense chini ya sheria ya anti money laundering iwapo hawatajitetea na kuonyesha kwamba hawakuhusika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uweze kujitetea kwamba haukuhusika, unatakiwa upite katika mfumo wa kisheria. Na tukumbuke kwamba sheria hii isiangaliwe peke yake, iangaliwe na sheria nyingine. Sheria hii na makosa katika sheria hii ni makosa vile vile ya kihujumu uchumi. Kwa hiyo hayana dhamana. Kwa hiyo ni vizuri basi huko mbele mwanasheria mkuu angeliangalia hili baada ya kupitisha sheria, tukaangalia na sheria nyingine ambazo zinaendana na hii ili ziweze kutoa matumaini makubwa zaidi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameahidi umma wa Tanzania na anaendelea kuyafanyia kazi kwa haraka sana katika utoaji wa sheria, kama wote tunavyoona mambo yanavyobadilika na kuwa mazuri zaidi. Unga mkono hoja.